Yes, e bwana, kama kawaida tunavyojua kwamba ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League inaendelea kurindima kwenye viwanja tofauti tofauti, na swala kubwa ambalo nimeweza kuandalia siku ya leo ni kuhusiana na mchezo ambao ulipigwa pale kunako uwanja wa Chamazi Complex ambapo Dar es Salaam Young Africans walikuwa wapo nyumbani wakiwakaribisha wanalambalamba kwa maana ya Azam FC, lakini mchezo huo umeweza kumalizika kwa Yanga kuweza kupoteza kwa bao 1-0 na Azam wameweza kupata alama tatu muhimu, kwa maana wameweza kukusanya ama kuweka alama tatu kibindoni, na wanasema kwamba leo hii wananchi wameweza kujua yale maumivu ya kuweza kupoteza mchezo kwa mara ya kwanza kwenye msimu huu wa 2024 2025. Kama tunavyojua Dar es Salaam Young Africans walikuwa wamecheza michezo takribani minane wakiwa hawajapoteza kabisa ama hawajapoteza mchezo wowote, lakini pia walikuwa kwenye michezo hiyo walikuwa hawajaruhusu bao lolote, kwa maana unaweza ukasema walifanikiwa kuwa na clean sheet takribani nane. Lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusihi tu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo zaidi. Lakini ukisha subscribe unawasha notification on ili zile taarifa ambazo nitakuwa nazidondosha hapa unakuwa unapata taarifa kwa uzuri zaidi. Lakini tukio kubwa ambalo limeweza kutokea kwenye mchezo huu ambao ulipigwa pale kwenye uwanja wa Chamazi Complex ni baada ya beki kisiki wa Young Africans, hapa tunamzungumzia Ibrahim Abdullah Bacca Koplo huyu kutokea kule visiwani Zanzibar. Kunako kipindi cha kwanza dakika za mapema kabisa aliweza kuonyeshwa kadi nyekundu ama unaweza kusema direct red card baada ya kumchezea faulu mchezaji wa Azam FC Nasoro Saadun ambaye alikuwa anaenda kukwamisha mpira kimiani. Lakini mchezo baada ya dakika 90 makocha pia na wenyewe wameweza kuzungumza, huku kocha wa Dar es Salaam Young Africans akiweza pia kutoa lawama zake kwa waamuzi, na mpaka hivi sasa Young Africans bado anaendelea kuongoza msimamo wa ligi akiwa amekusanya alama 24, akifuatiwa na wekundu Msimbazi Simba ambaye amekusanya alama 22 kwenye michezo tisa ambayo amefanikiwa kuicheza. Na swala kubwa pia ni jinsi mchezo ambao ulichezwa, jinsi ambavyo ulivyokuwa kwa upande wa timu zote mbili. Azam hii leo waliingia kwa tahadhari zaidi, unaweza ukasema hivyo, waliingia kwa kuweza kuwaheshimu Young Africans kulingana na ubora ambao Young Africans ambao wanao pia, lakini pia wakiwa na wachezaji ambao wana kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Lakini leo hii Pacome alianzia benchi pamoja na mtu kama Clement Mzize ambaye waliingia kunako kipindi cha pili baada ya Clatous Chota Chama kwenda nje pamoja na Stephane Aziz Ki. Lakini sabu zote hizo ambazo Young Africans pia waliweza kuzifanya, lakini ziligonga mwamba na Azam walionekana kushikilia bomba kweli kweli na kufanikishia klabu yao kuondoka na alama tatu muhimu wakiwa ugenini kwa kikanuni. Kama tunavyojua uwanja ni wa Azam, lakini kikanuni ni kwamba Azam FC alikuwa ugenini dhidi ya Young Africans. Wanasema kwamba haijaisha mpaka iishe. Kulikuwa kuna maneno mengi sana ya mashabiki wakisema kwamba wakabidhiwe kombe mapema, lakini wanatakiwa kuelewa kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao Una matukio ya ajabu na kustaajabisha kwelikweli, na lolote lile huwa linaweza kutokea ndani ya dakika 90. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Ni hayo tu ambayo alikuwa amejiri kunako mchezo huu wa Young Africans ambapo alikuwa nyumbani pale Chamazi akiwakaribisha Azam FC. Lakini pia unaweza ukanitafuta pale mjini Instagram, napatikana kama Innocent Mlacha, lakini pale mjini X zamani Twitter, vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Bwana, tukutane wakati mwingine.